Ndugu zangu wapendwa, leo tunaposali Mwenyezi Mungu anaongea nasi katika maandiko matakatifu. Somo la kwanza tunasikia Waisraeli wanampendekeza Daudi awe mfalme wa taifa lote. Hii ni kwa sababu wameona uaminifu wake kwa Mungu, lakini vile vile katika kuwatumikia. Hivyo wangependa Daudi awaongoze daima. Basi na sisi ndugu zangu tujifunze hapo kwamba tunapofanya kazi katika taasisi mbalimbali kwa uaminifu kama inavyopaswa, kwa kufuata sheria na taratibu za mahali husika, basi inawezekana tukapendekezwa kufanya vizuri au kubaki katika taasisi hizo kwa muda mrefu au kuongezewa muda wa kufanya kazi. Hayo yote ni kwa sababu tunakuwa waaminifu na kuleta tija katika nafasi zetu za kazi. Lakini vile vile katika Injili ya leo Yesu Kristo anatufundisha jambo. Jambo lenyewe ni hili kwamba tunapompa muovu shetani nafasi kubwa katika maisha yetu, tukashindwa kuona wema na upendo wa Mungu, hiyo ndiyo inaitwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Yesu katika Injili anatenda miujiza, anawaponya watu. Baada ya kuwaponya wale waliozunguka hapo, badala wa msifu Mungu na kumtukuza kwa kilichotendeka, wao wanasema anatumia nguvu ya Beelzebuli, kwamba Yesu ana pepo. Naye anasema dhambi zote zitasamehewa isipokuwa ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumbe ndugu zangu, na sisi Mungu tumpe nafasi ya kwanza, tumpe sifa inayomstahili, kwa sababu yeye anatutendea mambo mengi makubwa na mazuri. Hivyo tusimpendekeze shetani zaidi katika maisha yetu na kumpa nguvu hiyo ambayo badala kumpa Mungu heshima anayostahili, hiyo heshima tunamkabidhi shetani. Hivyo dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ile kwamba kutokuona kwamba Mungu ana nguvu, kutokuthamini uwepo wake na mamlaka yake na uwezo wake juu yetu sisi, na hivyo kukata tamaa na kuona Mungu hana la kutusaidia, hana uwezo huo, na vile vile tunampa nguvu hiyo na uwezo huo muovu shetani. Kumbe tuombe nguvu hiyo ya kumtanguliza Mungu na kumpa nafasi ya kwanza.